Asante tena mpendwa kwa video ambayo imekwisha kupita. Tulikuwa tuko tunazungumuza juu ya utawala wa mnyama, namna gani mpinga Kristo atakapojitokeza, sababu atakuwa ni ameyachukua madaraka kidini, na kupitia hayo madaraka ni yeye ataamusha tena uwezo wa mnyama ambaye tunaishi naye kwa sasa, ambaye ana kidonda cha kufa. Na baada ya kuamsha hicho kidonda cha kufa, ndipo mnyama atafanya vita na watakatifu kwa muda wa miezi 3.5 na kuwashinda, kwa sababu ni unabii uliotabiriwa hata na nabii Daniel. Kwa leo sasa tunataka tuseme juu ya baragumu saba. Baragumu saba ni mateso. Baragumu saba ni mateso ya kwanza ambayo Mungu atakuwa amewawekea wale wote ambao watakuwa walipokea chapa ya mnyama. Na habari hizi za baragumu tunazipata katika kitabu cha Ufunuo, sura yake ya 8 na ule mstari wa 7, ndipo hizo habari zinapatikana. Na katika kitabu cha Ufunuo sura 8 mstari wa 7 ni kusema hizo baragumu saba ni mateso ya kwanza, na kazi ya hii mateso ni Mungu ndio mwenye ataituma kwa wale wote ambao walipokea chapa ya mnyama, kwa sababu wakati mnyama atamaliza kuwaua watakatifu atajisikia kuwa kabisa ni mwenye nguvu, na atatumia mpinga Kristo kufanya ishara na miujiza na kuwaonesha kuwa ingawaje watu wamenyakuliwa, lakini hapa kudunia nako atapatia watu usalama. Mwa ile hatua za kutafuta apatie watu furaha, ndipo sasa Mungu atazusha mateso ya kwanza ambayo tuko tunaita baragumu saba. Na baragumu ya kwanza itakapopigwa kulingana na Ufunuo sura yake ya 8 ule mstari wa 7, Biblia inasema kuwa mvua kali ya mawe na moto vinavyochanganya na damu vitatupwa juu ya dunia kuharibu na kuangamiza. Na mara nyingi hizi baragumu saba, hayo mateso baragumu saba itakuwa inaangamiza na kuharibisha sehemu moja ya tatu. Ni kusema itakuwa ni kama vile ni avertissement ya kuonesha kuwa kwa wakati ambapo sasa ziki kuu au mateso makuu itazuka hapo kabisa, itakuwa ni kuangamiza, sio tena sehemu moja juu ya tatu, lakini ni maangamizo ya jumla. Baragumu la kwanza njo mateso ya njo pigo la kwanza, inasemeka ndani ya Ufunuo 8:7. Tumesikia kuwa wakati malaika, sababu mbele angamizo iliyo zinafanyika ni malaika ambaye atakuwa anapiga baragumu, na mbele mateso yaanze, Yohane anatuambia kuwa akaona malaika saba wamejiweka tayari wakiwa na baragumu. Hapo ndipo wakati wa kwanza napiga baragumu, na hapo inakuwa ni mateso, inakuwa ni baragumu ya kwanza, mateso ya kwanza, mateso ya pili. Utatuelewa wakati tutasema pigo ni katika kipindi cha ziki kuu, lakini hapa tutasema mateso. Ni kwamba mateso ya kwanza ni Ni mvua kali ya mawe ambayo itanyeshaka ikichanganywa na nini? Na damu. Na hivyo vyote vinatupwa wapi? Hapa duniani. Hapo hata majani na misitu itateketezwa sehemu moja ya tatu. Mashahidi wa Yehova wanaosema kuwa dunia itaangamizwa na miti na majani na viumbe ndani ya maji, tutaelewa huko nyuma. Baragumu ya pili itakapopigwa, Ufunuo 8:8, mlima unaowaka moto utatupwa ndani ya bahari, na hapo viumbe moja juu ya tatu vitakufa. Baragumu ya tatu itakapopigwa, kulingana na Ufunuo 8 mstari wa 10 hadi 11, maji yatakuwa machungu, kwani kuna nyota inayoitwa Pakanga itatupwaka. Ni Mungu ndiye ataitupaka ndani ya mito mikubwa kusudi maji yaonekane kuwa machungu. Na hii ni kusudi itakuwa ni mateso ambayo Mungu atakuwa iko anawasababishia wale waliopokea chapa ya mnyama. Sababu wale ambao watakuwa hawakupokea chapa mnyama watakuwa wamelindwa na Mungu. Tulisema ya kuwa hao wachaguliwa kutoka kabila 12 za Israel watakuwa wako mafichoni wakilishwa hiyo muda miezi 3.5. Na haya mateso ya baragumu saba nayo itakamata muda wa miaka 3.5. Ni kusema sehemu moja ya tatu ya mito itageukaka kuwa uchungu, na watu sababu ya kunywa hayo maji itakuwa inawaua. Baragumu ya nne itakapopigwa, sehemu moja ya tatu ya jua itatiwa giza, sehemu moja ya mwezi itatiwa giza, na sehemu moja ya tatu ya nyota zitaimwa kuangaza. Ni kusema itakuwa ni giza mchana, jua halitaangaza kama kawaida. Sehemu moja ya tatu ya jua itakuwa imenyimwa mamlaka ya kuangaza. Usiku vile vile mwezi utakuwa umenyimwa uwezo wake wa kuangaza kwa sehemu moja ya tatu. Baragumu ya tano itakapopigwa, Ufunuo 9:1 hadi 6 kuendelea hadi 12, Biblia inasema kuwa kutafunguliwa shimo pasipo mwisho, na shimo hii pasipo mwisho itakapofunuliwa mutatoka moshi, na hii moshi wakati inatoka, Biblia inasema kuwa kutachomoka nzige, na hizi nzige zitatumwa zisile majani, zisile kitu chochote kibichi, isipokuwa tu ziwaume na kuwatesa wale wote ambao wataonekana wamekuwa na chapa ya mnyama kwenye paji za uso wao. Na nzige hizi zitawatesa watu kwa muda wa miezi 5, watu hawatakufa. Na hapo ndipo Biblia inatuambia kuwa watu watatafuta sasa kifo, lakini kifo kitakuwa kinakimbia watu. Watu watatumia sumu, lakini hiyo hapo hapo hiyo sumu inageuka maji. Watu watapanda kwenye miti, labda ajiangushe chini, lakini Mungu atafanya kuwa ashuke polepole mpaka afikie chini. Watu watatafuta wajishimike visu kusudi labda apatwe na kifo. Kifo kitamwambia tafadhali, sababu hata kifo kinawachukua watu, lakini kifo kiko chini ya amri na mamlaka ya Mungu. Maana kuna wakati ambapo hata hicho kifo Mungu atakiangamiza ndani ya ziwa la moto. Mpendwa, hii itakuwa ni kipindi ya mateso makubwa, sababu watu watatafuta kujiua, watu watatafuta wajipatie kifo, lakini hayatawezekana kwa sababu Mungu atakuwa ameamuru kuwa kifo kisiwe tena na mamlaka. Kwanza watu wateswe hiyo miezi 5. Kwa baragumu ya sita, wakati baragumu ya sita itakapopigwa kulingana na Ufunuo 9:13 hadi 19, malaika ine Waliofungwa kutoka mto Efrati, waliowekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, wakatoka wapate kuua sehemu moja ya tatu ya watu duniani. Na walikuwa malaika ambao ilikuwa ni jeshi ya wapandaji farasi 1,000, 100,000, 100,000, waliokuwa wakitoa moto vinywani mwao na mikia yao ikiuma watu. Waliobaki wasiouawa kwa mapigo haya hawakutubia dhambi zao, waliendelea kumwabudu shetani na kumtukuza na kutukuza sanamu zake. Na wakati baragumu ya saba sasa itapigwa, ni hapo sasa baragumu ya saba itasubiri kusudi ipate kuandaa hayo mapigo ngapi? Mapigo saba ambayo tutayazungumzia katika video ambayo itafuata. Lakini uelewe ya kuwa mpendwa, haya mateso ya kwanza itakuwa tu ni kwa ajili ya wale ambao walipokea chapa ya mnyama, watateswa usiku na mchana. Ndiyo maana wale wateule ambao watakuwa mafichoni, malaika alikuwa anawaambia angalisho, msisubutu kuchukua chapa mnyama, kwa sababu wale watakaoichukua watateswa usiku na mchana. Ni kwamba umeelewa ya kuwa hii pindi ya baragumu saba ni mateso ambayo Mungu atayasababisha juu ya wale wateule, juu ya wale ambao hawakunyakuliwa na wale ambao walipokea chapa ya mnyama. Tuonane basi kwa audio ya kufuata, tupate pia kuzungumza juu ya hizo baragumu, hiyo ziki kuu, na humo ndimo tutakuwa tumeingilia sasa mambo yanayohusu vita ya Armageddon.